Eshe. Nipo huku mtaa wa Rongtani. Ah, unaondokaje na langu? Unakuja fast, nakuja sasa hivi. Sasa hivi. Popo.
Zoo baby. Na spidi kali hamuwezi ni overtake. Mambo mazuri napita ledi kapeti, tunaishi nao kudadadeki, wakipiga miayo wape msosi siyo noti. Wana laplapu wengi wao uwezo mdogo, wana lozi hope ingoma mzito, malazi malazi, afya njema, yote mambo ya mpito. Kila siku tunaishi nao mawio mpaka machweo, gudi wakiomba dili, nipe heli zinalo ya giga vili, amna shifti yao hata wapange foleni. Unaguna guna we mchingwi, misilali na deni, stop mdundo wa shadundo, ayatevu again. Spiti kama lecho, mina chana zaidi ya chemical, mziki kapito, hamtuwezi ng'o, tunaishi nao.
Huwezi kumjua mbaya kwa macho, hilo nakwambia. Tunamini kwa chatu kopisi wenzako, kila dua dua. Hey, tunaishi nao.
Nimepata wito wako. Nakusikiliza.
Hivi Kibamia, kwa nini nikikupigia simu upokei? Alafu ukiniona mtaani kila ninavyokuita unanifanya yani kama unijui vile, au ndo bado unaamini kuwa mimi nakuchiti?
Nikuulize kitu kimoja labda. Kwani kinachokufanya uwe king'ang'anizi hivyo ni kitu gani labda? Unachotakiwa kukizingatia wewe ni kitu hiko kimoja. Ukiachwa achika. Sawa? Huna sababu ya kuning'ang'ania kama hivyo. Kwani wanaume si tupo wengi?
Sawa, kuanzia leo mimi nakoma. Hutaona nakupigia simu, hutaona nakushobokea.
Naanzia hapo hapo kwenye kuanzia leo kwamba hutonipigia simu. Na kama umeamua kukoma, sio ukome tu. Ukome na ukomae. Namaanisha kwamba sitaki kuona simu yako, hata kama utaniona mtaani kama hivi, sihitaji shobo. Mimi maneno yangu kama masafu tu, huwa hayarudi nyuma, hayabadiliki. Sawa?
Sawa, ila kumbuka, hata chura utambua umuhimu wa maji pale yanapokauka. Hata chura wewe utakuja kutambua umuhimu wa maji pale yalipokauka.
Si kwa chura mimi. Mimi naishi hata nchi kavu.
Kwa mpenzi wangu unaniambia. Ana umedamshi.
Kawaida tu bwana.
Au sio? Kwa hiyo umefurahi mpenzi wangu?
Yeah.
Kweli. Kama nilivyokuahidi kwamba nitakutoa out na nimekutoa kuja hapa, vipi umepapenda?
Nimepapenda sana.
Kweli? Basi sawa, na mimi nafurahi kama umependa mpenzi wangu, na mimi napenda kusikia hiyo.
Sawa.
Au vipi? Mama.
Angalie hapo. Kwanza bichi kama hizi zinakubwa hazina mamba, wewe ni muongo.
Nilikuwa nakutania mpenzi. Kakwambia nani?
Wewe tunasikia.
Nenda kule kwa kama tu.
Twende.
Nani? Ah, kabisa. Mimi nakupa mambo na huko.
Hamna mamba humu.
Mamba wapo huko.
Hamna. Bichi ya kuna mamba.
Basi wewe nenda. Alafu
Sio Siendi bila wewe.
Twende basi tukanawe hata kidogo.
Ah, wewe akili mbili. Sikilizia kwanza kwa one time niingie ndani mara moja.
Na mazungumzo na wewe, mazungumzo ya muhimu kabisa.
Sawa. Naomba nipe dakika moja.
Dakika moja tu nataka kuzungumza na wewe, kitu cha muhimu, jambo la muhimu sana.
Ujui kilichonileta.
Nisikilize kwanza.
Sawa. Ungenisikiliza kwanza na mimi. Ungenisikiliza kwanza na mimi. Ujui kilichonileta ni nini? Nimekuelewa. Kuna kitu nimefuata ndani. Acha nichukue kisha nakuja kukusikiliza. Kwani shida iko wapi hapa?
Ah, da sister. Jitu jitu. Oya. Ah, aibu. Da sister mwenyewe.
Ah. Na hiyo dakika moja.
Sasa unajua hapa nyumbani kuna jambo. Jambo lenyewe la mimi dada yako naolewa. Ndio imetoka mjini imehamishwa kijijini. Sasa imehamishwa kijijini, nataka ndoa yangu lakini ifane ibambe. So kwa vile imehamishwa kijijini ndio ya kijijini kijijini, nataka hiyo ya mjini. Iwe na shamla shamla, afu wewe kaka ndo mtu wa watu.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unataka ile nije na kampani yangu nini ile watu wangu wa faida, yani tufanye sherehe iwe kubwa yani.
Ndio maana yake, yani ifane.
Ah, akili mbili. Unamsikia dada yako?
Au nimesikia mwanangu, wanangu, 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 wanangu Mwandambwe.
Yeah.
Nikwambie kitu?
Eh.
Acha mapepo.
Yeah.
Hata Mtume Mudi mwenyewe ameshasema.
Mm.
Ukimwona mtu kafa hapa kadondoka kidizi, alafu kamuona hapa kuna mwamba anataka kufunga ndoa.
Yeah.
Kidizi kwanza unakisteki.
Yeah.
Unakimbilia ndoa. Wewe asisteli wapo jambo la maana hilo hapo. Mwanzo mwisho. Sisi tunakuwepo hapa mwanzo mwisho.
Sema nini? Alright. Alafu unajua nilikuwa nishasahau, unajua lesi kali, unajua ile mchaka mchaka umekuwa mwingi sana, afu lesi imekuwa kali sana, yani nilikuwa nishasahau. Unajua bana, hapa mtaani kuna jambo, unajua sasa alitoka zake huko kichwani, unajua amekuja tu hapa kana siku kadhaa tu yuko hapa, lakini lilomleta ni jambo lake. Sisha nielewa sema hapo.
Dada dada mshamba
Na hapo ndo kama ulivyomsikia mwenyewe anataka ile watoto wote na kona mbaya wahusike. Lakini sasa ni bwana harusi simjui. Kwa sababu hapa aliponiita ndo hapa hapa tumuulize na wewe usikie. Aha. Damtu.
Anaitwa Yusufu.
Yusufu. Yaani Damtu Yusufu huyu mdogo wake kaka yake Sila?
Ndio.
Huku usije utacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala. Huku usije utacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala.
Harakati zimeshamiri mtaani, hata mama mtu mzima wana wanamuita hani, mbele wanaweka chuki, hawaogopi bunduki. Njoo mtaani kizembe wa kutoe nduki, yameja mabara yani ni karaa mapanga shaza jiona umetemeke, weka nikuweke, piga nikupige, kama nabisha basi njoo, umeambiwa usije. Toa mtu damu kwetu so adimu, kama zombabe utapatwa na wazimu.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Sikia au sio? Si Yusufu huyu. Sikia mwanangu. Huyo bwana harusi anayemzungumzia yeye, sawa, wa mtaa huu 770. Si unanielewa sijui.
Kwa mwanangu, yani yeye atoke 770 aje kuchukua mali kwa kona mbaya.
Yaani ni kwamba anatokea mtaa huu wa 770, si unajua? Na nahisi hawa wamekutana wapi?
Wamekutana huko kichwani kutoka na wewe mwenyewe wa machizi 70, na kama unavyoelewa hapa familia iko machizi 70, si unajua bwana. Ni mimi tu nilishakata kazi zangu kamba niko zangu kona mbaya, si unajua. Kwa hiyo hata kwa wamekutana mbele mbele au sio bwana? Alafu atakuja kulifanya jambo letu jambo lao huku. Kwa kifupi hiyo inakuwa dharau. Da. Sema nini mwanangu? Hapo kwenye ushakuwa ng'anya.
Yaani ng'anya kwa sababu mimi da system haina kushangaa mwanangu, afu unaonekana mjanja. Blaza yako hapo mwenyewe amesilimuka. Katoka huko sijui chizi 770 sijui. Sasa hivi yuko kwa wana. Yuko maskani, skani la watu, kona mbaya. Ndio kona ambayo imedondosha Masami Trailer nini? MV Titanic yenyewe imedondokea kona mbaya. Wewe ulikuwa hujui? Yaani wewe bado unakomaa na watu wa 770.
Mimi mpenzi wangu mimi nampenda. Mambo ya 770 kona mbaya hayaelewi. Neema kazi yake mjini ndo anapokaa hapa na kafamilia yake tu ya machizi 70 kona mbaya haelewi.
Eh, anaigiza.
Kwa hiyo msitake kumtia katika hizo habari zenu, sio machizi 70 sio kona mbaya.
Wanasema nini akili mbili? Wewe sio 770. Hapa mtaani si 770. Ni mwenyewe nilishakata unajua hapa eh. Nilishatoka zangu ngome kitambo na maisha yangu. Kona mbaya, unajua zile. Kwa hiyo shughuli ya 770.
Alafu
Kimtindo kona mbaya ituhusu sisi. Hiyo ya 770 japo ni sister yangu au sio bana? Lakini ile hiyo sisi haituhusu. Sio kama na sisi tunakaa yani ile sehemu moja na wale watoto tunajua bisa wale maasimu zetu.
oya, si wataje kwa nguvu. Ukiwataja kwa nguvu unawapa brand wewe vipi? Hapa nisikilize. Mezali sisters ndo wanasema afu sisi tunawatafuta. Hii nyumba yenyewe imechilimuka upande wa Ichilamu upande hivyo.
Au sio?
Kwa hiyo tunakuja tunakichafua hapa hapa. Siku hiyo hiyo huyo Yusufu huyo umekubali kumuoa nani sana nyosha mkono hivi. Sisi tunapita nao.
Ah, hiyo nzuri, hiyo nzuri. Kichele kichela?
Kichele kichebala mwanangu.
Ah, kule wasije.
Huku usije.
Au kwao kule wasije kuna mbaya wataacha ndani.
Hapa kwenu si hapa mwanangu hapa hii nyumba yenyewe ina dini mbili.
Ah, baridi hapo kwenye si mtaani. Wasema nini? Imepita hiyo sister. Eh, yente imeisha. Jambo lako limesomeka, tasomana baadaye.
Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala. Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala.
Harakati zimeshamiri mtaani, hata mama mtu mzima wana wanamuita hani, mbele wanaweka chuki, hawaogopi bunduki. Njoo mtaani kizembe wa kutoe nduki, yamejaa mabara, yani ni karaa.
Tulia. Nitakuachia ila kama ututenda sawa. Unaweza kuniambia wewe ni nani?
Nisamehe. Nisamehe.
Unatoka wapi? Umetokea wapi?
Kona mbaya.
Kona mbaya. Mtumwa eh? Bila shaka wewe ni spy. Nenda kamwambia aliyekutuma Rama chizi sijamuona. Na ungeniona ungerudi mkono mmoja una.
Nisamehe.
Ila nitakata vidole vyako tu.
Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala. Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala.
Harakati zimeshamiri mtaani, hata mama mtu mzima wana wanamuita hani, mbele wanaweka chuki, hawaogopi bunduki. Njoo mtaani kizembe wa kutoe nduki, yamejaa mabara, yani ni karaa. Mapanga shaza jiona umetemeke, weka nikuweke, piga nikupige. Kama nabisha basi njoo, umeambiwa usije. Toa mtu damu kwetu so adimu, kama zombabe utapatwa na wazimu. Visu kiunoni zogo vipa kuchoma, na kama ukinizingua nitakuchoma tajichoni.